Leo hii kupitia TISEZA tunaanzisha kampeni maalum ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani, what we call National Domestic Investment Promotion Campaign. Na kampeni hii ina malengo makubwa matatu manne. La kwanza kabisa ni elimu na mtazamo. Bado kuna mtazamo ndani ya Watanzania, kwanza kuelewa dhana ya uwekezaji. Wakisikia neno uwekezaji wanadhani hii ni shughuli ya watu wenye hela nyingi, lakini pili, shughuli ya watu kutoka nje. Tunataka dhana hiyo tuifute, kwamba kila mtu anaweza kuwa mwekezaji. Sisi wenyewe tumechelewa, tumeanza kuwekeza tu, tumegundua juzi juzi tu, tulikuwa tunaishi tu na mishahara hii, lakini vijana ambao ni wadogo, kuwa mwekezaji mkubwa hapo ulipo, na unaanza kuwekeza. Hatua ya kwanza katika kipato chako kidogo ni kujifunza kuanza kusave. Na waliosoma wanaenda shule, hatua ya kwanza ya kusave ni kumanage familia. Unajua, unajipangia kabisa, unatakiwa ujue mtu mwenye watoto 10 na watoto watatu kwenye kusave kuna tofauti kubwa sana. Wewe mwenye watoto 10, ndugu yangu, unapata kipato cha shilingi 500,000 kwa mwezi, na mwenzako ana watoto watatu. Wewe watoto 10 utasave, utakuwa unahangaika tu, huyu kiatu kimeisha, huyu kaptula imechanika, utaisha kukopesha. Kwa hiyo ndio maana kwenye dira tumeweka swala la population growth management ni la muhimu, ili kuambia Watanzania, ili kupiga, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya saving na idadi ya watu ulionao, kati ya huduma unazotoa na idadi ya watu. Kwa hatua ya kwanza ni saving, kwamba katika kahela kadogo unakopata, weka hela ya mahitaji yako muhimu ya chakula na kadhalika, weka hela kidogo ya kula maisha. Ukipita pale unapata kawaini, hiyo ni kula maisha, wala sio mahitaji muhimu. Lakini usisahau kuweka kahela pia kwa ajili ya ka saving. Hako ka saving, kesho kutwa ukiamua kuanzisha mradi wa kuku, ndio umeshakuwa mwekezaji hivyo. Ukaamua kupeleka UTT, wewe ni mwekezaji tayari, sio? Kwa hiyo uwekezaji tunazungumzia hapa sio miujiza, sio kazi tu ya wazungu na wahindi na wachina. Anybody can be an investor provided you. Ukishaweka akiba, hatua inayofuata, ukishakuwa na akiba na kamradi, unaweza sasa kuwatafuta kina Isabela, sio? Ukatafuta kina Isabela ukaongeza sasa, kwa sababu bwana, mimi na kamtaji kangu nataka nipige hatua kidogo. Ukienda Isabela akikuangalia hapa, anaangalia ka portfolio kako, una vi account vimenona nona, ukimwambia mkopo, kukupa ka bilioni 1 sio issue, anakupa bilioni 1, unazidi kuwa mwekezaji. Sasa tunazo benki hapa, watu kutoka nje wanatoka nje hapa wanakuja kukopa humu ndani, wanakopa mahela yetu hapa, wanataka kuwekeza, anajenga likiwanda. Kesho anasema unaona sasa wao. Kwa hiyo tunataka hii kampeni itumike kutoa elimu kwa Watanzania kwamba kuwa mwekezaji namba moja, sio lazima uwe tajiri. Kakipato unapata kadogo unaweza kukatumia hako hako kuwekeza. Badala ya kuwa na suti 20, unakuwa na suti 2 tu 3, unapendeza vile vile. Suti zingine unawekeza kule, unafanya mambo. Kwa mambo haya yanawezekana, sio kazi ya watu wa nje. Lakini la pili ni kuonyesha fursa za uwekezaji wa ndani. Tunazo fursa nyingi, lakini nyingi hizi nikiongea na wawekezaji wa ndani unakuta wenzetu kutoka nje wanazijua kuliko watu wetu. Kwa watu wajue fursa, wajue mazingira. Na napenda sana Terry wanatoa mfano mzuri kwamba kuna wenzetu kutoka nje wamekuja wamefungua hoteli hapa, wakatumia hizo fursa, wameingiza vitu kama sisi wanaita mafurniture manini huko ndani na import duty hapo bandarini. Lakini watu wetu amejenga hoteli kwa hela yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kumbe angepata exemption, angeanza kujenga hoteli kubwa zaidi. Kwa hiyo tunataka hizi fursa wazione, lakini pia wapate faida ambazo wanaweza kuzipata, hizo wanaita vivutio, wavione, kwa sababu wenzetu wa nje kabla hajaja hapa anakuwa amestudy mazingira vizuri, akija hapa anafahamu incentive zote, wakati wetu hapo hapa hawajui. Kwa nataka hao wenzetu TISEZA wazunguke nchi nzima, wafanye hiyo kazi ya kutoa elimu, kuonyesha fursa ni hizi hapa, vivutio ni hivi hapa, ili waweze watu wetu wazielewe. Nadhani itakuwa ni muhimu sana. Na mwisho kabisa, kwa kufanya hivyo tunaamini tutakuwa tumewajengea Watanzania Confidence ya kuweza kuchukua hatua za kuweza kuwekeza na kuwa sehemu ya biashara Tanzania, na sio tu sehemu ya kutafuta ajira, lakini wao wenyewe kujiajiri na kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo ni eneo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ametuelekeza tulisimamie liweze kufanyika na linaanza mara moja. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, lakini pia kuna fursa ya kuwaunganisha wawekezaji wa Tanzania na wa nje, na kuna sheria zetu baadhi zimeweka masharti kwamba investment hapa huwezi kuweka bila kuwa na ushirika na Mtanzania. Sasa bahati mbaya sana wenzetu wa nje hawa wajanja sana, wakija hapa wanakutana na hiyo sheria, wanachofanya wanamtafuta Mswahili, wanamwambia njoo hapa, anajifanya anamwandika hapo kwamba ana share 30%, anampa milioni 2, anakubali kuweka jina lake, hana share yote. Ukienda kusoma kuna jina la Mtanzania anamiliki 30%, lakini ukweli ni kwamba kapewa kama milioni 2, katulia, amefurahi kabisa. Hii nayo inatusumbua. Tumeweka masharti huko watu wafungue maduka yote yamilikiwe na angalau 95%. Haya, akija mgeni anazunguka anamfuata Mswahili, unakuta jina la Mswahili, lakini actually anayemiliki sio Mswahili, ni yule yule Mtanzania. Kapewa kama milioni 1, milioni 2, amekubali. Kwa hiyo sisi kama serikali tunapambana kweli kuhakikisha kwamba watu wetu wanamiliki uchumi wa nchi yao, lakini hapo hapo baadhi ya nani ujanja unaingia tena. Sasa mtusaidiane, tuwe serious na haya mambo, tuache mambo ya ujanja ujanja huu. Hapana, kama tumesema kuwe na joint venture. Sasa usiende kuuza wewe nenda kakopa hela kwa kina Isabella upate 30% ukamiliki hiyo kampuni ili uwe sehemu ya umiliki. Badala kukubali milioni 2 hivyo hamna chochote, unapiga kasuti kako tu, baada ya siku mbili tatu huna hiyo milioni 2. Lakini ungemiliki kampuni, ungekuwa mmiliki wa uchumi wa nchi yetu, na ungekuwa shareholder kwenye kampuni. Kwa hii tumeigundua ni changamoto, wataalamu wetu wametuletea analysis hiyo, kidogo ni changamoto hii, na tuombe tu Watanzania tu watupe ushirikiano kwenye hili. Lakini pia Watanzania ambao wana maeneo ya uwekezaji, kuna watu wanamiliki maardhi hapa, na hilo pia ni eneo lingine ambalo Watanzania tunalipenda sana. Mimi na eka kadhaa zipo, si Mpinga, si Bagamoyo, unaelewa? Kama una maardhi umetunza maeka na maeka, hiyo ardhi usipounganisha na mtaji haikusaidii sana, unabaki nayo tu hapo. Siku unaozesha mtoto unasema eti oh, zawadi gani nakupa nini ardhi si wapi huko, inasaidia nini sasa hiyo? Hiyo ardhi itumie kutengeneza fedha. Kwa hiyo hawa TISEZA watawaunganisha, kama na ardhi yako eka kadhaa, TISEZA hawa watakuunganisha na wawekezaji, wewe unatumia hiyo ardhi yako kama equity, unakuwa mnamiliki pamoja, unaitumia ardhi inabadilika kuwa nini? Kuwa mali. Kama umekaa na ardhi tu, hiyo sio mali bado. Watu wanapenda hapa kuwa na viwanja kama 10, kila mkoa na kiwanja. Sasa hiyo ni nini hiyo? Mpaka watu waanze kununua ni lini? Kutanisha hicho ardhi yako na mtaji so that you make money. Na ukimake money unapata kipato wewe, na kile unatusaidia sisi kuongeza kipato cha taifa. Mambo haya yanakuwa yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nilitaka hilo pia tulisisitize, ambao mtatusaidia sana. Kwa ndugu zangu, nimalizie kwa kusema faida za uwekezaji ni kubwa, ni muhimu kwa nchi. Hatuwezi kupata uchumi mpya bila kuwa na uwekezaji. Watu lazima wawekeze, na uwekezaji unaanza na uwekezaji wa ndani. Kuna unaanza na kwa saving, kuhakikisha kwamba tunatumia nafasi hiyo kwenye kukuza. Lakini la pili, lazima tuendelee kuvutia uwekezaji kutoka nje, kwa sababu hakuna, kama nilivyosema, huwezi kupata mitaji mikubwa na teknolojia bila nchi yetu kujihusisha na nchi zingine. Kwa hivyo nichukue nafasi pia to once again thank all the strategic investors who are here. We are very proud of you. We will continue supporting your investment and will continue working together with you to addressing the issues and the problems that might be constraining your investment. The purpose to ensure that you are able to succeed. Because if you succeed, we also succeed as a country. If you fail, we are also going to fail as a country. And we are not ready to say that your investment is failing. With those remarks, I'm now very happy to declare that this strategic investors meeting has been officially opened, and I will be happy to engage you individually, one by one, if you have some specific issue that you are going to wish me to address.
And with those remarks also, I'm happy to declare that the National Domestic Investment Promotion Campaign has officially been opened. Mungu awabariki sana, asante.
Makofi mengi sana tafadhali kwa uzinduzi huo tafadhali.
Program ya Tanzania Tuwekeze. Sisi ni kampuni ya umma Haippa PLC. Tunabuni miradi ya uwekezaji jumuishi. Tunaelimisha na kushauri umma kuhusu hisa na uwekezaji. Tutembelee kupitia www.haippa.net au piga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.